Nikipita mtaani nakuta nasikia stories hapa na pale, mke wa Mbarikiwa. Mungu anajua mpaka aliwakutanisha, anajua jambo ambalo atakuja kulifanya kwenye taifa hili kupitia yule mwanamke. Ni mwanamke. Alafu unajifanya usikii, naangalia kwa chini hivi. Unamtupia moja moja mkeo. Unasema yani usikii tu anakujadili huko, alafu mimi nasikia. Nini? Anapiga mzigo. Mimi mke wangu akisema kufuga anafugaga mibata, mikuku, anafuga mpaka ukifika unakuta mibata ina wowowo na mikoko ina wowowo inatembea hivi. Inatembea hivi. Ukiangalia pale alafu anakuambia hebu chukua yoyote hapa. Ule akichukua kaenda kuuza kule, watu wote wanasema hawa kuku kwa mama mchungaji ndio tunaowataka. Yaani yule mwanamke yule, hawa bata kwa mama mchungaji, hawa kanga kwa mama mchungaji, yaani yule mama yule, yule mwanamke yule. Mimi niko naangalia kwa mbali tu, nasema ni mke wangu. Baadaye pa kufugia hamna, kaanza kujipambania huko barabarani, anauza uza vya kuuza, anauza. Baadaye anakuta analeta tu akuleta, kukiwa na kama na kajambo fulani na kasovu, anakatatua mambo na tabu. Baadhi ya watu wenye matatizo ambao wanashindwa hata mafuta ya kupakaa, wanashindwa maisha, wakati mwingine akimwangalia anasema huyu hana uwezo, hebu ngoja tumsaidie mafuta haya, hebu ngoja tumsaidie hiki, huyu ngoja tumsaidie hiki. Watu wanapita huko mitaani wanasema mke wa Mbarikiwa ndiye aliyenifanya niwe hivi, mke wa Mbarikiwa ndiye aliyenifanya niwe hivi, amenisaidia hiki, amenisaidia hiki. Alafu mimi napita kwa pembeni nasema mke wangu huyo. Evo bakikulwe. Bwana asifiwe. Inapofika wakati wa mahindi, anakusanya mahindi anaweka huko nyuma. Ikitokea kuna mtu ameshindwa chakula, anasema njoo uchukue debe moja. Hapa kanisani, sisi hapa kanisani kulala na njaa marufuku. Ni kanisa ambalo hatuamini kwamba mchungaji anatakiwa aishi kwa ajili ya waumini. Tunaamini waumini wanatakiwa waishi kwa ajili ya mchungaji. Tuna chombo kimoja tu cha sadaka, Jumatano na Jumapili, lakini bado tunafanya siku 7, hatutoi sadaka kila siku. Tunatoa chombo kimoja, na mtu akitoa sadaka hiyo hivyo hivyo tena vinarudi kwenda kuwasaidia watu. Unaweza ukasaja hapa miaka 5 10 hujasikiaga mchango. Umeme tunalipa kwa sadaka hizo hizo, maji kwa sadaka hizo hizo. Na mtu akijisikia kwa moyo wa kupenda, na anasema na mimi namtolea Bwana hiki, na mimi namtolea Bwana hiki. Maendeleo yote, ndio maana hata majirani anawachanganya. Wewe itakuwa ni Freemason hawa. Hatusikii michango ya katibu wala mweka hazina. We Yesu alikuwa na katibu gani alikuwa anachangisha michango? Yesu alikuwa anasema sigara alikuwa anachangisha michango. Ni watu walikuwa wanajitolea wanavyotaka kutoa kwa mioyo ya kupenda. Swala la wachungaji wenu wawasonda muno. Weka humo kila kitu, mchango wa mchungaji, suruali ya mchungaji, gauni la mama mchungaji, kikoi cha mama mchungaji, ada za mama mchungaji, pikipiki ya mama mchungaji, baisikeli ya mama mchungaji, mafuta ya mchungaji, nyumba ya mchungaji, suti ya mchungaji, nini. Alafu waumini wakitaka kununua gari au kujenga nyumba, unawaombea, Baba katika jina la Yesu, wakapate. Wewe mchungaji ukitaka gari au nyumba wanakuchangia. Mimi uhuni huo siko. Mimi waumini wangu hapa wakiwa hawana mtaji simuombei, natoa mfukoni nampa mtaji aende kufanya kazi. Ndio maana hapa kufanya kazi lazima, kwa sababu kama huna mtaji unapewa, sio unaombewa, unapewa. Wote yani hapa kanisani hakuna ambaye hajai kula hela yangu. Mimi nikizipata narudisha kwao. Huna mtaji unapewa. Unajua kushona utanunuliwa cherehani. Hujui kushona tutakufundisha hata kutengeneza koroboi. Tunakufundisha na tunakulipia. Kwa sababu sio kila mtu anaenda kanisani ili akatoe sadaka. Kuna watu walienda kanisani ili wakaombe sadaka, wakapewe sadaka. Kanisa lingefika mara lijielewe hivyo. Kanisani watu wasingekimbia hivi. Kwa kipande kubwa mnakimbia michango, lenga kiambia kufanya mangoma na kutukuju. Ikianza michango kele kele kele, katibu anaingia hapo. Kele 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 kele.
Mchango wa jengo toa, mchango wa nyumba toa, gari ya mchungaji toa, suti ya mchungaji toa, gari ya mchungaji toa, safari ya mchungaji toa, masomo ya mchungaji, watoto wa mchungaji, chakula cha mchungaji, anakula maharage tu wakati waumini tupo, nasema toa toa. Hapo ni katibu, hapo ni kama ngoma la Kasanga kwetu kule, alikuwa anapiga shati mama. Kwa inakuwepo pelekete ndogo, pelekete kubwa na likubwa lenyewe. Kwa mzee wa kanisa ndo pelekete kubwa. Kama nilivyosema katibu, hapa kiti kwa kiti, hapa hatoki mtu. Nasema kiti kwa kiti, sema sifunga mlango, wote watoe hapa. Kama huna hela, toa hata kiatu, toa hata koti. Mijambazi nyie. Mimi sina katibu, sina mweka hazina, sina mzee wa kanisa, kwa sababu kwa kipande kikubwa. Kwanza hata kwenye Biblia wazee hawakufanya kazi ya kuchangisha michango, wazee ndio waliosimamia kanisa. Mimi hapa kanisani sina cha katibu, sina cha mzee, wote andikaga masomo. Yesu aliandikaga michango aliyokuwa anachangisha akina Petro, akina Mathayo. Walichangisha, waliandika matendo aliyoyatenda. Kasome daftari la katibu la kanisani kwenu. Limejaa majina ya watu tu na hela. Huyu hajatoa, huyu ametoa, huyu hajatoa, huyu ametoa. Ndio maana watu sasa hivi kanisani mkifika mnasinzia tu hivi. Kwa sababu najua kinachofika mwishoni ni kukamuliwa hata maziwa kama hamna. TRA wamekukamua, jiji wamekukamua. Ukienda kanisani nako unakamuliwa. Jamani, sina kitu ndo utabarikiwa. Kama hamna tunakata hata maziwa. Sikia, kwa mujibu wa Biblia, toa kwa kuwa umebarikiwa, sio toa ili ubarikiwe. Mungu anakubariki kwanza, ndipo katika vingi alivyokupa utampa vichache. Nyakati wa kwanza sura 29 kuanzia mstari wa 9 utaiona hapo. Watu walitoa kwa furaha, kwa kupenda, na wakasema katika vingi tulivyokuwa navyo tumekutolea vichache, tena kwa furaha na hiari ya mioyo yetu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, kwa sababu Mungu huwapenda watoao kwa moyo wa ukunjufu, si kwa huzuni. Nenda kwenye makanisa yetu tulikotoka, kama hatutoi kwa mapambano. Toa, najua nikianza kusimama mimi katibu mnaanza kununa. Changamkeni kama mlivyochangamka kwenye nyimbo. Wewe tuchangamke nini? TRA wametuchangamsha hivi. Wametupuna, jiji wametupuna kwenye mikoba kausha damu. Wananidai hela zenyewe unazotaka nitoe zilikuwa za rejesho. Ndio maana walokole wengi hamlipi madeni. Kopesha mlevi, kopesha Muislamu atakulipa, sio mlokole. Mlokole ukienda kudai anasema uwe na amani mpendwa, na mimi najua nadaiwa. Kwani ulipokopa ulisema utamwambia uwe na amani? Dawa ya deni ni kulipa. Ndio maana mkishindwa kulipa mnaanza kuzunguka kwenye mafuta na maji ya upako, wenye madeni wasahau. Hakuna atakayesahau deni. Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni sio mafuta ya upako. Dawa ya deni ni kulipa. Kopa kwangu kachukue maji au mafuta ya upako. Unamaliza tu kupaka au kuyanywa, simu hiyo hapo. Nataka hela yangu. Haleluya. Hatujafika hapa kwa sababu tunaiba vitu fulani vya laana au tunajipatia vitu fulani hapa kanisani. Hapana, mimi siendagi kokote, ndio maana hela haitoki. Mimi niko humu ndani tu. Mungu, mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yatendeke. Na ukikaa ndani siku zote, hata hii njaa unayoiona hii inapotea, hata njaa inapotea. Mimi mara nyingi nakula mara moja tu kwa siku, nayo naweza nikala nusu ya kile unachokula. Hela zitapotelea wapi? Kidogo ninachoweza kupata kwa njia mbalimbali kinakaa, ninagusa na maisha ya watu. Ndio maana hapa kuvaa nguo tu kama pauka pauka hapa tunakukataza.
Nguo ikae vizuri. Kuvaa kiatu kimekaa hivi. Haleluya, tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingoja. Njoo kwa Yesu. Kuna raha tele. Kuna raha tele, miguu yenyewe unatembea hivi rai. Umevaa shati limechanika chanika kwenye kona huko. Ya kwa Yesu. Ndio maana anasema kuokoka ni wenda wazimu, kwa sababu mnaimba vitu msiovielewa. Lakini ungeokoka umevaa vizuri, vaa vizuri safi kabisa, kiatu chako safi kabisa. Sisi tunavaa mabuti ili tupunguze bajeti ya kununua nunua. Hii ukinunua miaka 5 ipo tu. Ndio maana hela inashikika. Bwana asifiwe. Hapa najaribu kukuingizia kitu ambacho huruma za Mungu aliyekuumba. Ukafikiri hayo na nini ukaokoka hapa, hata kama hujaokoka hapa, haujaona sababu ya kukaa hapa, lakini uendapo ukajue Mungu ni wa huruma. Ukajue Mungu ana mawazo mema kwa ajili yako.